Lynette Alice Squeaky Fromme alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1948 akiwa ni mwanamke mhalifu tokea kundi la familia ya Manson. Kumbukumbu za simulizi mbalimbali akitajwa ni mwanamke wa kwanza kupanga njama za kumuua rais wa Marekani. Ingawa simulizi ya Profesa Franklin Ford kutoka chuo kikuu cha Harvard alimtaja mwanamama Mary Surratt kuwa ni mwanamke wa kwanza kupanga njama za kumuua rais wa Marekani Abraham Lincoln mwaka 1865. Kisa chake Mary kinakanushwa kutokana na hata hukumu ya kunyongwa iliyotolewa kwa mmoja wa wahusika wa njama ambaye ni Penny. Alimtetea kwa kusema kuwa hakuwa anajua zaidi ya kuwapangishia chumba. Hivyo Fromme anasalia kuwa mhalifu wa kike wa kwanza katika kutaka kumwondoa kiongozi wa ngazi ya juu. Marais wengi walipangiwa njama za kuuawa na kujeruhiwa katika taifa la Marekani, akiwemo Lincoln, Kennedy, Jackson, William Ford na Clinton. Rais Gerald Ford akiwa katika eneo la jirani la California, Capital Sacramento, baada ya kuhutubia bunge, halaiki ilikuwa nje ya jengo na kati yao walikuwemo Lynette Alice. Siku ilikuwa tulivu na walinzi wana usalama wa taifa walikuwa makini katika kila eneo kuhakikisha usalama wa raia wa nje na rais aliyekuwa ndani ya jengo wakiwa salama. Kumbukumbu za miaka 9 kuuawa kwa Rais John Kennedy, mgombea urais Robert Kennedy, Malcolm X, Martin Luther ilikuwa somo tosha kabisa. Ilikuwa Septemba 5 mwaka 1975 majira ya asubuhi, Fromme alielekea Sacramento Capitol Park akiwa na lengo la kumtetea Redwood, akitambua kipaza sauti katika halaiki mbele ya Rais Gerald Ford ujumbe utafika, akiwa amevaa nguo nyekundu na amebeba silaha aina ya Colt M19 11 45 kaliba semi automatiki. Rais alihutubia bunge juu ya kukithiri kwa vitendo vya uhalifu na alipotoka nje alilakiwa na kundi la wananchi. Ford ilimbidi kusalimiana na wananchi wake bila kutambua katika kundi hilo kuna mtu aliyekuwa anataka kumshambulia. Fromme akiwa amepakia risasi 4 katika magazine, ila hakuwa ameruhusu risasi hata moja katika chemba ya silaha. Hatua zake kuelekea alipo Rais Ford zilitiliwa mashaka na wanausalama waliokuwa wamejichanganya na raia. Fromme aliponyanyua silaha uelekeo wa Ford, haraka Secret Service Agent Larry Budoff alimuwahi na kumpora silaha. Kitendo hiki kilileta taharuki kubwa kwa wananchi na hata Rais Ford. Katika harakati ya kuzuia silaha kufanya kazi, Larry alipata jeraha kwenye kiganja cha mkono kwa kuzuia silaha sehemu ya trigger. Fromme akiwa anafungwa pingu mkononi alikuwa anabwatuka maneno "did not go off", na alirejea mara tatu kauli hiyo na akaendelea kubwatuka "he is not a public servant" mara kadhaa. Fromme alichukuliwa na vyombo vya usalama na kuondolewa katika eneo hilo la viwanja. Fromme alitambulika kuwa mfuasi wa familia ya kiuaji ya Manson ambayo ilikuwa imehusika kumuua mwigizaji Sharon Tate na watu wengine 6. FBI walikuwa na jina lake muda mrefu na walimchunguza kwa ukaribu na mara kadhaa kuwekwa chini ya ulinzi, ikiwemo kosa la kutumia dawa za kulevya zilizopelekea kifo cha mtu. Kosa hilo ndilo pekee lililomweka kifungoni ila kwa siku 90 tu. Mwaka 1971 akiwa na wanachama wengine watatu wa familia hiyo. Kosa lao lilikuwa ni kuweka dawa aina ya hallucinogenic katika chakula, lakini walitiwa hatiani kwa kosa la kuzuia mashahidi kuhojiwa. Baada ya mashtaka kuanza, Fromme aliomba mahakama imruhusu Manson aruhusiwe kuja mahakamani kama mmoja wa mashahidi. Tokea kukamatwa kwa Manson, Fromme alikuwa mmoja wa watu wenye sauti miongoni mwa wanakikundi.
Profesa James Clark wa Chuo Kikuu cha Arizona alimtambulisha Fromme kama mtu ambaye alitaka kujipambanua mbele ya wenzake kama yuko tayari katika kubeba majukumu ya kundi. Kitendo cha yeye kuomba Manson awe shahidi ilikuwa ni jitihada za kutaka dunia ipokee ujumbe wa kutambua Manson na pia yeye. Moja ya ushahidi wa kesi hiyo ni silaha aliyoibeba siku ya tukio. Hakuwa na dhamira ya kufanya mauaji, ndiyo maana hakuruhusu risasi kuikaa katika chemba na alipunguza mzunguko wa risasi katika magazine. Fromme hakuwa na mlengo wa ziada wa kutekeleza tukio hilo. Fromme alihukumiwa kwa sheria ya mwaka 1965 ya kupanga mauaji ikiwa ni kosa la jinai. Wakili wake Wayne Keys aliomba mahakama itoe adhabu kutokana na vitendo vyake vilivyoashiria full of hate and violence. Fromme alimtupia tunda aina ya apple katika paji la uso na kuvunja miwani na kuzidi kumshawishi jaji kuthibitisha kile ambacho wakili aliiomba mahakama dhidi yake. Baada ya hukumu kutoka, alielezea vyombo vya habari kuwa came to get life, not just my life, but clear air, healthy water and respect for creatures and creation. Mwaka 1980 Fromme aliongea na gazeti la The Sacramento Bee. Alieleza wazi tukio zima tokea anatoka nyumbani hadi eneo la tukio. Makala hii itaendelea. Mwaka 1980 Fromme aliongea na gazeti la Sacramento Bee. Alieleza wazi tukio zima lilivyotokea wakati anatoka nyumbani hadi katika eneo la tukio, ikiwa sehemu ya magazini ya silaha kukutwa bafuni, pili kutomdhuru kwa silaha rais, na hata taarifa za uchunguzi zilithibitisha kwa kukuta ushahidi wa sehemu ya magazini katika eneo la kuogea katika nyumba yake. Maisha baada ya hukumu yaliendelea kumuonesha ni mtu wa namna gani, ikiwa mwaka 1979 Fromme alihamishwa gereza la Federal Correctional eneo la Dublin baada ya kumshambulia mfungwa mwenzake Juliet Basic kwa kutumia nyundo. Tukio lingine ikiwa ni Disemba 23 mwaka 1987 alipotoroka katika gereza la Federal Prison eneo la West Virginia, lengo ikiwa ni kukutana na Manson ambaye kipindi hiko alikuwa amegundulika kuwa na testicular cancer. Fromme alikamatwa baada ya siku mbili akiwa nje ya gereza lililofungwa Manson, gereza la Federal Medical Center ndani ya Texas. Fromme Agasti 14 mwaka 2009 aliachiliwa huru baada ya miaka 34 tena kwa kifungo cha maisha, ila baadaye kuja kupata msamaha kutokana na mabadiliko ya kikatiba na kukubaliwa kusikilizwa kwa rufaa yake aliyoiomba kuanzia mwaka 2005 baada ya kuwa ameshadumu miaka 30 kifungoni. Mahakama iliidhinisha kumwachia huru baada ya kujazwa kwa fomu maalum, fomu ya parole, kisha kusikilizwa kwa shauri lake la kuhitaji msamaha wa kifungo, na ilikuwa mwaka 2008. Mwanamama mwingine Moore ilibidi kwanza atumikie kifungo cha mwaka mmoja kutokana na kosa la kutoroka gerezani mwaka 1987. Agasti 14 mwaka 2009 aliachiwa huru. Tokea mwaka 2004 Fromme anaishi Messi, New York baada ya kuachiliwa huru kwa parole. Ingawa Fromme si mwanamke pekee katika kumshambulia Rais Ford kipindi cha utawala wake, bali kuna mwingine aliyeitwa Sarah Jane Moore akiwa na miaka 45. Ikiwa ni baada ya wiki tatu tu tokea Fromme atake kumshambulia rais nje ya bunge. Ikiwa ni majira ya asubuhi mnamo Septemba 22 mwaka 1975, Rais Ford alitoka katika hoteli ya St. Francis iliyoko San Francisco na kulakiwa na kundi la watu karibu 3,000 wakiwa wanamsubiri katika mstari mrefu kando ya barabara. Umbali wa futi 40 kulikuwa na Sarah Jane Moore alinyanyua silaha aina ya 38 caliber handgun na kutaka kumshambulia Rais Ford.
Mara hii alikuwa ni askari jeshi mstaafu tokea kikosi cha Marine Oliver Sipo mwenye umri wa miaka 33 ndiye aliyemwokoa baada ya kumuwahi na kupelekea kumhamisha katika shabaha yake. Na kipindi hiki risasi ilitoka ingawa ilimkosa Rais Ford na kumpiga dereva wa taksi na kumjeruhi vibaya. Ingawa Fromme na Moore wote walikuwa na lengo la kumshambulia Rais Ford, ila Moore alikuwa ni mtu aliyekuwa anafanya kazi na vyombo vya usalama akiwa kama jasusi, na kuna muda alikuwa anafanya kazi pia na watu wa mlengo wa kushoto FBI, CIA, NSA na hata askari polisi. Moore mpaka kufikia kutenda tukio hilo, kuna mkanganyiko wa taarifa za kiuchunguzi, haswa kutokana na siku moja kabla ya tukio alikamatwa na wanausalama, ila walikuja kugundua alikuwa anafanya kazi na moja ya taasisi nyeti ya usalama na kupelekea kumwachia. Kesho yake ndiyo akatenda tukio hilo la kutaka kumshambulia rais. Akiwa amekamatwa, alisikika akilalamika kuwa mtoto wake yuko shule na anatakiwa kwenda kumchukua. Isingekuwa msafara huo wa rais, basi asingechelewa kumfuata. Hawa ndio wanawake waliomtia tumbo joto Rais Gerald Ford wa Marekani na kuingia katika historia ya taifa hilo. Ikiwa bado unafikiria ya kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu, basi tambua kuna wanawake washoka wenye vichwa moto na majasiri pia kama Sarah Jane Moore na Fromme. Ingawa yuko surati, ila huyo historia inathibitisha kusingiziwa katika kesi ya kupanga njama ya kumuua Rais Lincoln.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi.
Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.